Ati wamekasirika sana, ati rais anafanya nini kule Kwale. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kwale, hii Kenya hatutakuwa tena na siasa ya ubaguzi. Hatuna nafasi ya ukabila, hatuna nafasi ya chuki. Wakati tulikubaliana tukajengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, watu wa UDA, watu wa ODM, Wakenya wote, tukasema tutembee mahali pamoja. Ndio leo nikisimama hapa niko na Hassan Joho, niko na Salim Mvurya, niko na huyu muungwana spika wetu Bwana Kingi, niko na Mama Fatuma Achani na viongozi wote, na sisi wote ni timu moja, timu ya kutengeneza pwani na kutengeneza taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili walituambia umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si kutengana ni udhaifu? Munasema tuungane ama tutengane? Kwale mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni, tutembee pamoja. Musikuwe na wasiwasi. Mimi nilikuja hapa nikaanzisha program ya affordable housing. Hii Kwale tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing kujenga manyumba hapa, tunajenga masoko 5, tunajenga hostels ya watoto wenu wa TVET, wa university pamoja na kwa KMTC, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya aweze kupata nafasi ya kusoma. And that is why I am committed and I am persuaded that this country is going to change if we work together, tukiungana, tukishirikiana, na msikubali wale wanasiasa wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia chuki. Eti wanasema Wakenya wengine ni wasaliti kwa sababu hawaamini mambo yao ya ukabila. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kwale, siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi ndio imerudisha taifa letu la Kenya nyuma.